Wa Mungu, nataka nikuulize jambo. Je, unajua ni nani anayekupigania? Unajua anayekupigania ana nguvu gani? Je, unajua anakaa wapi? Na je, yeye ni juu ya vitu gani? Watu wengi tumejikuta tuna mashaka, tuna hofu, tuna wasiwasi. Ni kama vile hatujui mtu anayetupigania. Ni kama hatujui msaada wetu unatoka wapi. Ni kama hatujui nguvu ya anayetupigania na nguvu gani. Lakini Mungu mwenyewe anakuambiaje? Mimi ni Mungu nizitandazaye mbingu peke yangu, nienezee nchi peke yangu. Ni nani aliye pamoja nami? Leo ukijua hiyo siri, nakupa uhakika chochote kile ambacho kimekuwa ni kizuizi kitaanza kuwa ni chanzo cha mafanikio. Kwa sababu Mungu amesha kuambia kwamba mimi nina nguvu kama nguvu za nyati. Mimi ni Mungu ambaye niliziumba mbingu na nchi. Mimi ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Lakini kumbe wanadamu wengi hapa tunapokuwa Wakristo tunatembea kwa unyonge, kwa mashaka, kwa wasiwasi, kwa hofu. Ni kama vile hatuna Mungu. Ni kama vile hatuna uwezo wa nguvu za Mungu. Ni kama hatujui. Leo nataka anza kuamini neno la Mungu. Anza kuamini wewe una nguvu kuliko wao. Una mafanikio kuliko wao. Unaweza kustawi kuliko wao. Wewe ni si wa dunia hii. Ndio maana akamwambia kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu. Nayo ni imani yetu. Imani inatokana na nini? Na neno la Kristo. Imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Ni vitu gani unasikia kila siku? Je, vinatokana na Kristo? Kristo anapatikana wapi? Kwenye maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ni Biblia. Biblia inapatikana wapi? Iliandikwa na nani? Kuna vitu gani? Nashangaa leo unajua idadi za movie za Wakorea au wa Japani, lakini hata vitabu vya kwenye Biblia hujui, maandiko ya kwenye Biblia hujui. Lakini ile ndo siri ya ushindi. Mafanikio unayoyahitaji hayapo duniani, yapo kwenye Biblia. Utajiri unaohitaji upo kiroho kwanza. Ukishateka kiroho, kimwili unapita. Watu wa dunia wanateka kwanza kiroho, alafu kimwili wanakuja kufanikiwa tu. Kuna sadaka wanafanya, kuna mambo wanafanya, kuna ishara wanafanya, kuna maneno wanatamka. Lakini wewe ni mara ngapi umefanya ishara ya Mungu? Ni mara ngapi umetamka maneno ya Mungu? Kuna mara ngapi umemtegemea Mungu na kusoma maneno yake na kuambia Mungu umesema hivi, nataka na mimi nione. Mungu umesema nitafanikiwa, utathibitisha njia zangu, na mimi nataka. Mungu umesema kila nitakapokanyaga nyayo zangu nitamiliki, na mimi nataka nione. Mungu umesema nitakuwa juu, sitokuwa chini, na mimi nataka niwe juu. Mungu umesema kwamba nitaandamwa na samaki kama Petro ameandamwa, na mimi kwa nini siandamwe? Yesu Kristo kama umemletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu, alafu Yesu Kristo yuko ndani yangu, mimi kwa nini nakosa hayo yote na watu wa dunia wanachukua? Lazima ikifika hatua ukaanza kujudge, kuquestion what is going on, what is wrong, what is going wrong. Sipati ninachohitaji, sipati haki yangu kwenye Biblia. The Bible says you will be rich, you will be great, you will be determined, you have a focus, you have a power, but you don't have power. You have weak attitude. What is wrong? What is wrong, man of God? Sometimes lazima ifikie hatua ulizo ni why it is wrong. The Bible says you are successful, you are the healer, you are everything, you are the above, you are the top. Lakini kwa nini maisha yako yako chini? Umaskini unakuandama. Hem, jiulize vizuri tu. Biblia inasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini anakwambiaje? Nitafanya mataifa wakutumikie, wafalme wakutumikie. Hebu angalia hicho kitu. Alafu Mungu yule yule anakwambiaje kwamba kila kinachotamaniwa kwenye Hagai, kila kinachotamaniwa na mataifa kitakujia, kwa sababu pesa ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Alafu Mungu anakwambia yule yule, ni mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Sasa kwa nini tunaomba kila siku lakini we don't manifest, we don't have power, we don't have richness? Na wakati Mungu wetu ni Mungu tajiri. Lazima ujue hapo kuna kitu Hakiko sawa kwenye maisha yako. Kuna kitu hakiko sawa. Kitu ambacho hakiko sawa ni kwamba hilo neno ulilichukua, lakini haujaliwekea mizizi ndani yako na kuanza kulimanifesti. Na kulimanifesti neno la Mungu ni kuanza kupambana hapa duniani bila hofu, kwa sababu una sauti ya Mungu, una neno la Mungu umeshalibeba, wewe utafanikiwa. Ina maana ukianzisha biashara itafanikiwa. Ndio maana Mungu akasemaje, hata kapu lako la kukandia ngano nitalifanikisha, mifugo yako itafanikiwa. Lakini hata ukipiga picha haufugi hata kuku, haufugi hata nyau tu haufugi. Sasa Mungu atakubarikia kwenye nini? Kulima haulimi, anakwambiaje mizabibu yako haitopukutisha, lakini hata kulima haulimi. Biashara Mungu anakwambiaje kapu lako, lakini ukiangalia sasa wewe hata kabiashara kadogo, hata kakuuza matunda hauna. Sasa kapu gani Mungu atalibarikia? Kwa watu wengi wa Kristo tumeomba, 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 lakini matokeo ya maisha yetu hayaendani na kasi ya maombi kwa Mungu, kwa sababu hatufati sheria ya Mungu na yale maelekezo ya kiroho aliyoyatoa. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Mungu hawezi akakushushia pesa uione hapa, ila kila utakachokifanya, kwa sababu anasema nitathibitisha kazi ya mikono yako. Ina maana kile kitu kinaanza kutoa. Maisha hapa duniani usipojua ufahamu, ya maana kila siku utazidi kushuka chini na unajiuliza hivi kwa nini nafilisika, lakini hujajua kanuni. Maisha yako hapa duniani, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini wewe unakimbilia kuombewa na unashindwa kutafuta maarifa. Unakimbilia kuwekewa mikono, lakini unashindwa kutafuta maarifa. Watu wanaangamia sio kwa kukosa maombezi. Unaweza uombewe lakini bado uangamie. Unaweza uombewe bado urogwe. Unaweza uombewe bado uchanganyikiwe. Unaweza uombewe bado ufe maskini. Utajiri upo kwenye kupata maarifa sahihi ambayo yatakufanikisha na kuthibitisha njia zako hapa duniani. Maisha yako lazima uyaelewe maandiko ndo utembee njia yako ilete mafanikio. Asante sana. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.